Uanze kwenye narration ujumlishe kwamba na hatujafanya mazoezi jana, msisahau hiyo. Kwa hiyo ndio imagine kwamba na jana tungefanya mazoezi, nini kingetokea? Mwisho wa siku tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiki ambacho tumekipata, ndo ameamua tukipate leo. Tumepigana kadri ya vile ambavyo tunaweza, tumeweza kupoteza kwa magoli 3-0. Yes, sio matokeo mazuri, wala hatuwezi kukaa hapa kujisifia tumefungwa tunafurahi, no, lakini ni wake up call na itatusaidia kuelekea kwenye michezo ambayo inafuata. Speaking of Kevin Nashon Naftali, mkata umeme wa nchi, niliwaambia leo mechi nimemwachia Kevin Nashon Naftali, mkata umeme wa nchi, na kila mmoja ameona kazi ambayo ameifanya. Kuna viungo hapa katikati walianza kubahatisha mechi mbili tatu, wakaanza kuimbwa, wanapigiwa mpaka na magoti kana kwamba ni viungo kweli. Sasa wameingia leo humu, walichoenda kufanya ni kuanza kumrukia mtoto wa watu tu, kama mmeona. Kwa hiyo sisi tunashukuru hiki ambacho kimefanyika, lakini nilitaka tu wapate darasa la maana ya kiungo wa ulinzi anachezaje. Kevin Nashon kaisha wapa majibu kwenye mchezo wa leo.
Mmeondoka na somo gani kwenye mchezo wa leo, ikiwa ni wa pili wa ligi kuu soka Tanzania bara, mnakutana na Young Africans, lakini mna michezo mingine. Mwendo ni huu huu kwa Pamba Jiji.
Na utazidi hapa, ukumbuke kuna mashine kama tatu nne hazikuwepo kwenye mchezo wa leo. Kwa hiyo wanaume wakikamilika, tunakwenda kutoa makubwa na mazuri ambayo watu wengi walikuwa wanahisi kama tunawatania, lakini watakuja kuyaona. Kevin Nashon yuko wapi?
Tuendelee.
Interview mkimwona mniambie kijana wangu, mkimwona ndio.
Okay, mazingira ya ufanyaji mazoezi ya siku ya jana yameathiri vipi mchezo wa leo?
No comment. Na katika vitu ambavyo sisi kama klabu tumekubaliana hatuvijadili, hatuvizungumzii hata kwa utani, ni kilichotokea jana. Kwa yale ya jana yameshakwisha, tumeenda kwenye mchezo, tumepoteza mchezo wa leo. Kwa hiyo hakuna uhusiano wowote wa kilichotokea jana na hiki ambacho kimetokea kwenye mchezo wa leo.
Mmefanya mazoezi bila umeme gizani, hakuna.
Bila umeme.
Leo ilikuwa ni pira vampire.
Kitu ambacho naweza nikawaambia kwa kuwasaidia, kwa sababu yule mimi ni rafiki yangu, kwa kuwasaidia. Kwa hiyo urafiki wetu mimi na yeye ndio unafanya niseme hiki ambacho nataka nikiseme. Sisi tumepoteza mchezo, lakini waambieni watafute kocha, watakuja kupigana hapa. Sisi tumepoteza mchezo, sisi mafundi ninao wengi, huyu naye anaumwa.
Bakiza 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 maneno.
Sisi tumepoteza mchezo, lakini pelekeni taarifa, watafute kocha, watakuja kupigana hapa.
Kwamba mngemfukuzisha kocha kwenye mechi hii,
Nenda baada ya hapa, nenda kwenye mtandao wa kijamii, nenda katafute Instagram wapi, utaona nani amepostiwa sana kule.
kwamba Pamba mnakuja kuibua.
Mwalimu ndo ametrend kule, nendeni, au hamjafanya research?
Lakini amewafunga.
Hatukatai, si kufungwa inatokea tu, fluku, bahati, yote yanatokea. Kwa hiyo ni
Mmemfanya mwalimu wa Yanga ajadiliwe.
sio tu ajadiliwe. Sasahivi tunawaambia kwa